Msikilizaji, karibu katika hitimisho la riwaya yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Jitu. Hii ni sehemu ya mwisho, sehemu ya 11 ya riwaya hii. Riwaya hii imeandikwa na mtunzi Bahati Mwamba ambaye anapatikana kwa nambari za simu 0658564341. Simulizi Club unaweza ukatupata kupitia nambari 0743217523. Katika mitandao ya kijamii pia tunapatikana kwa jina hilo la Simulizi Club kote, iwe YouTube, Instagram, Facebook, andika Simulizi Club utatupata vizuri kabisa. Hii sauti unayoisikia ni ya Pasco Tuliano, inapatikana kupitia nambari za simu 0757567253. Karibu. Wakati Sergeant Boneka akiachana na George Poji, Constable Tito alikuwa akiendelea kulifuatilia gari lililokuwa amepanda Bwana Ombeni Majaliwa. Alifuatilia hadi alipoona likiingia kwenye moja ya nyumba zilizokuwa maeneo ya Tegeta Chama. Wakati akitafuta namna ya kuwasiliana na Sergeant Boneka, macho yake alishuhudia gari jingine jeupe iliyokuwa haina ubora ikisimama kando ya geti la kuingilia ndani. Kisha mtu mmoja aliyekuwa amefunika kichwa chake kwa kofia aliteremka kwa kasi kubwa na kuwahi kuingia ndani ya geti kabla geti halijafungwa. Hakuna usalama, kuna jambo linaenda kutokea, aliwaza huku akiharakisha kutuma ujumbe mfupi kwenda kwa Sergeant Boneka. Oh shit! Aliropoka baada ya kusikia mlio wa risasi kule alikoingia Ombeni na yule mtu aliyevamia. Sina silaha, alijionya wakati alipokuwa akiwaza kuingia ndani ya uzio wa ile nyumba ili kushuhudia kilichokuwa kikitokea. Wakati akiendelea kumsubiri Sergeant Boneka atokee, macho yake alimuona yule mtu aliyekuwa amejifunika kwa kofia akichomoka kwa kasi na kurejea nje, kisha akaingia kwenye gari na kuondoka. Constable Tito naye akadandia kwenye pikipiki yake na kuanza kumfuatilia huku akikumbuka kutoa taarifa kwa Sergeant Boneka kuhusu safari hiyo. Nusu saa ilitosha kwa Sergeant Boneka kutoka alipokuwa hadi kufika maeneo ya Chama, akiwa ameongozana na gari ya polisi yenye askari 9 waliojihami kwa silaha. Askari wenye silaha walishuka haraka na kuiweka ile nyumba walioelekezwa chini ya uangalizi, kisha wachache wakaingia wakiongozwa na Sergeant Boneka. Karibu na mlango wa kuingilia walikutana na mtu mmoja akiwa amelala chini akiwa hana uhai. Risasi mbili zilikuwa zimefanya kazi yake vyema baada ya kutua kifuani. Maofisa wakawa makini zaidi wakati walipokuwa wakiingia ndani. Man down, man down, mmoja wa askari aliyekuwa ametangulia kuingia ndani alisema kwa sauti. Wenzie nao wakaingia kwa namna ya kuvutia huku wakipeana nafasi ya kulindana. My God, Sergeant Boneka alijikuta akisema huku akikimbia na kuwahi kumwekea vidole viwili shingoni mzee mmoja aliyekuwa amelala chini huku damu yake ikiwa imetapakaa mwilini mwake. Amechomwa visu zaidi ya vitatu kifuani kwake, lakini bado anapumua kwa mbali sana. Boneka aliwaambia wenzake na haraka walianza kumpa huduma ya kwanza mzee Ombeni Majaliwa aliyekuwa ameshambuliwa kwa visu na binti yake wa kumzaa, yani Anusiata. Hakikisheni anafika hospitali yoyote iliyo karibu na mazingira hayo ili apewe huduma na uhai wake uokolewe. Ana mengi ya kutujibu. Boneka aliwaagiza maofisa watatu waliopewa jukumu la kumfikisha salama hospitali. Hakikisheni hii nyumba inakaguliwa kila mahali na kila kitu kinakaguliwa. Huyo jamaa aliyesambaa hapo chini naye akaguliwe kila mahali na afahamike ni nani. Boneka alitoa maagizo ambayo yalitekelezwa haraka sana. Ndani ya muda mfupi kulipatikana mzigo wa dawa za kulevya ukiwa umehifadhiwa kwenye moja ya vyumba vya ile nyumba. Namwombea Ombeni apone ili ajutie kiburi chake kwa walinda mali za watu nchi hii. Yaani bado hajazika wanaye, tayari yupo mtaani kuhangaika na biashara haramu. Boneka aliwaza huku akitoa simu yake na kusoma ujumbe mfupi uliokuwa umeingia kwenye simu yake. Maficho ya muuaji nayo yamejulikana, aliwaza huku akigeuka kuhesabu idadi ya maofisa aliyokuwa nao pale. Aliona hawatoshi kuongozana naye, pia walikuwa katikati ya upekuzi wa nyumba ambayo bado haikujulikana mmiliki wake.
Aliamua kutoka mwenyewe na kuelekea huko alikoitwa na shushushu wake. Haikumchukua muda mrefu kufika sehemu aliyoelekezwa. Akaegesha gari sehemu salama na kisha alianza kupiga hatua kuielekea nyumba ya hadhi ya kawaida ambayo haikuwa mbali na barabara. Nje ya nyumba kuliegeshwa gari jeupe ilionekana kuwa ya miaka mingi hapa duniani. Bosi, sauti ya mtu iliita. Haraka Sergeant Boneka akageuka na kumtazama aliyemuita. Ah, Tito, kwema? Alianza kumuuliza. Ni kwema afande. Jipya? Ah, mambo yapo vile vile, lakini kuna mambo mawili nataka nikufahamishe. Sawa, nakusikiliza. Kuna kiumbe wa ajabu kaingia kwenye ile nyumba. Sijui ana uhusiano gani na yule niliyemuona akiingia pale ndani. Jitu? Boneka aliwaza huku kwa mbali akianza kuingiwa na hofu. Pia nimemuona jamaa mmoja akihangaika kupiga picha haya maeneo, na alikuwa makini zaidi wakati dubwana lilipoingia ndani. Huyo mpiga picha bado yupo kwenye kiota chake? Ndiyo, hata sasa naona anatupiga picha. Okay, ingia kwenye gari yangu, chukua silaha yangu ya akiba na uhakikisha hakuponyoki. Akileta ujanja mchane mguu. Timamu afande. Constable aliitikia kwa haraka na aliondoka ili kutekeleza alichoagizwa. Sergeant Boneka akiwa amebakiza hatua chache kabla ya kufikia mlango, macho yake yalishuhudia mtu wa ajabu akitokeza mlangoni akiwa amebeba galoni ya maji. Oh my God, alijikuta akisema huku akisimama ghafla na bastola yake mkononi, macho akiwa ameyatoa nje sentimita kadhaa. Yule mtu wa ajabu naye alibaki akiwa amesimama hatua kadhaa kutoka mlangoni akiwa ameshika galoni ya maji. Alikuwa akimshangaa Sergeant Boneka. Jabali, mbona huonekani? Au umeshindwa kuyamwaga? Sauti ya mwanamke ilisikika ikitoka ndani. Dada! Jabali aliita. Mwanamke akaitika. Jabali akamwonya. Kimbia! Ebo, ajabu nyingine hii. Jamaa licha ya mwili mkubwa wa kuogofya, lakini alikuwa na sauti ndogo kama mtoto wa miaka 7. Ikawa mshangao mwingine kwa Sergeant Boneka. Kimbia! Jabari alisema kwa sauti kwa mara nyingine, huku akianza kupiga hatua kumfuata Sergeant Boneka ambaye alikuwa amesimama kwa kuzubaa, bastola yake ikiwa mkononi mwake. Jabali alizidi kumkaribia na hapo ndipo akakumbuka kitu cha kufanya. Akaondoa haraka usalama kwenye bastola yake, lakini kasi yake ikawa ndogo mbele ya kasi ya Jabari ambaye alimfikia na kumtandika kofi zito lililompepesua na kumbwaga chini kwa kishindo, huku bastola yake ikimponyoka na kuanguka mbali na yeye. Haraka akataka kujiinua, lakini mkono imara wa Jabali ukawahi kukidaka kichwa chake na kwanza kumnyanyua taratibu mithili ya chatu anavyomeza windo lake. Nipo mikononi mwa jitu, hili kweli ni jitu, aliwaza huku akijionya kupiga kelele licha ya maumivu makali yaliyokuwa kichwani mwake kwa namna alivyokuwa ameshikwa na Jabali aka Jitu. Wakati Sergeant Boneka akiwaza jambo la kufanya, vikatokea vitu viwili kwa wakati mmoja. Sergeant Boneka wakati akiinuliwa, mwanamke mmoja alitokeza mlangoni akiwa na bastola na kumlenga Sergeant Boneka ambaye alikuwa hafurukuti mkononi mwa Jabali. Wakati huo huo ikasikika milio ya risasi na yule mwanamke akatangulia kwenda chini bila bastola yake kufyatua risasi. Jabali baada ya kusikia risasi na kishindo mlangoni, haraka akamwachia Sergeant Boneka ambaye alianguka chini kama kiroba cha sembe kilo 10, kikohozi na machozi vikimtoka kwa pamoja. Jabari baada ya kumwachia Sergeant Boneka alikimbia haraka mlangoni na kumfikia dada yake ambaye alikuwa anagaagaa chini na bastola yake mkononi, huku damu nyingi zikimtoka juu kidogo ya goti la mguu wake wa kushoto. Ilikuwa ni risasi kutoka kwenye mikono ya Constable Tito ambaye wakati huo alianza kukimbia kwa kasi kuelekea eneo la tukio. Kimbia! Jabali aliendelea kumsisitiza dada yake. Hapana, siwezi, mguu umevunjika, Anusiata aka Lini Mtamu alimjibu mdogo wake. Hawa washenzi watakuua, kimbia, niachie mimi hii kazi.
Jabali aliendelea kumsihi dada yake. Mara mlio wa risasi ukasikika kwa mara nyingine, na wakati huu ni Jabali alienda chini huku kichwa chake kikitawanyika. Risasi ya Constable Tito ilifanya kazi yake kwa mara nyingine. Kilio cha uchungu kilisikika kutoka kwa Anusiata, kisha ikafuatia sauti ya risasi mfululizo kumwelekea Constable Tito ambaye haraka alikimbia na kujiweka sehemu salama. Wakati huo huo, Anusiata aliinuka na kuingia ndani huku akiburuza mguu wake. Sekunde chache baadaye ikasikika risasi moja na kukawa kimya. Nisubiri tuingie wote, Sergeant Boneka alimwambia Tito huku akiiokota bastola yake iliyokuwa imedondoka mbali naye. Dakika moja baadaye wote wakavamia mlangoni na kuingia ndani kwa kasi, lakini tofauti na matarajio yao kukutana na upinzani, badala yake wakakutana na mwili wa mwanamke ukiwa chini bila uhai, huku fuvu lake likiwa limegawanyika mara mbili. Mpuzi kweli huyu kajiua, Sergeant Boneka alibwata kwa hasira huku akipiga chini mguu wake kwa nguvu. Wakati wao wakitafakari cha kufanya, pale ndani aliingia jamaa mmoja ambaye alikuwa ameshika kamera. Wewe ni nani? Haraka Sergeant Boneka alimuuliza huku akimwelekezea bastola. Naitwa Charles Gato, jamaa alijibu haraka haraka. Nilikwambia mdhibiti huyu, Boneka alimwambia Tito. Niliamua kumdhibiti yule aliyekudhibiti ili. Tito alikuwa akijitetea, Charles akaingilia. Mimi si mtu mbaya ndugu zanguni, alijitetea. Kwa nini unapiga picha? Aliulizwa. Kwa sababu nilitaka kushibisha ripoti yangu. Ripoti gani? Gato ikamlazimu kuchukua dakika chache kuwasimulia alichofahamishwa na Anusiata. Kwa hiyo kilichokufanya uingie hapa ndani ni kitu gani? Constable alimuuliza. Nilitaka kuthibitisha kama Anusiata kakamatwa au kajiua. Kwa nini ingali ulikuwa ukimvizia kupiga picha? Kwa sababu nampenda, aliwajibu waliojibiwa wakatazamana. Unampenda mtu aliyejitambulisha kwako kama muuaji? Constable aliuliza kwa mshangao. Hata wewe ungelifanikiwa kukaa naye, hakika ungelimpenda. Ni wewe uliyepata nafasi hiyo ya kuzungumza na ukaona uzuri wake, lakini kwangu atabaki kuwa mtu mbaya na muuaji ambaye hastahili kupewa heshima, Boneka alimwambia Gato, kisha akamgeukia Constable Tito. Huwa napenda kazi yako, wakati wote upo makini na una uwezo mkubwa sana wa kunusa hatari. Naamini jeshi la polisi linajivunia uwezo wako. Ukapita ukimya mfupi, kisha Boneka akamgeukia mwandishi Charles Gato. Nahitaji sauti uliorekodi wakati wa mazungumzo yako na Anusiata. Pia nitahitaji kamera yako ili ni kuruhusu kutumia baadhi ya picha. Sitakutaja popote kama shahidi. Endelea kufanya kazi yako, ila chunga sana, wenye nguvu bado wanakuwinda. Asante sana kaka, lakini nitaomba nishughulikie mazishi ya hawa watu wawili, Jabal na dada yake Anusiata. Kwa kuwa wanahitaji heshima kama walivyo wengine, nitajitahidi upate hiyo nafasi, lakini ni baada ya taratibu za kipolisi kukamilika. Asante, Charles Gato alijibu. Wakati huo Boneka alikuwa anainua simu yake kumpigia kamishna Zenge wa Zenge ili kuomba kikosi kuingia na maofisa kwa ajili ya kusaidia baadhi ya mambo ikiwemo kuondoa miili ya watu wawili waliokuwa wamelala chini bila uhai. Baada ya tukio lile, wiki mbili baadaye, Boneka alipokea barua kutoka kwa mkurugenzi wa makosa ya jinai, barua iliyomruhusu kuendeleza kesi iliyohusu utakatishaji fedha na uhujumu uchumi, pia uuzaji wa dawa za kulevya, kesi ambayo iliwakabili Bwana Kinoga Manumbu na mwenzake Ombeni Majaliwa ambaye bado alikuwa akipatiwa matibabu akiwa chini ya ulinzi mkali. Sergeant Boneka alichokifanya ni kukamilisha upelelezi wake, kisha akapeleka kesi kwa mwendesha mashtaka wa serikali ili kesi ianze kusomwa mahakamani, na kwa vithibitisho alivyokuwa navyo aliamini ni ngumu wale mabwana kuchomoka kwenye mikono ya serikali. Uzuri wapo vigogo wa serikali walihusika moja kwa moja na tayari wapo nyuma ya nondo wakisubiri hukumu ya Pilato. Likawa fundisho kwa watu kama hawa, Sergeant Boneka aliwaza huku akiinuka kwenye kiti na kutoka ndani ya ofisi yake ili kuendelea na majukumu mengine.
Na msikilizaji, hiyo ndiyo tamati ya riwaya hii iliyoitwa Jitu. Nikushukuru sana kwa wewe ambaye umetenga muda wako kutufuatilia tangu sehemu ya kwanza mpaka hivi sasa tumetamatisha riwaya hii. Mtunzi wa riwaya hii anaitwa Bahati Mwamba. Anapatikana kwa nambari ya simu 0658564341. Tufuatilie Simulizi Club katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina hilo la Simulizi Club. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Napatikana kwa nambari za simu 0757567253. Kwa heri, tukutane katika riwaya nyingine.